Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kuna wadada wengi ambao wamepita katika vitu mbalimbali, wamepita katika burudani, wamepita katika mziki, lakini leo hii kuna wengine hatujui walipo, leo hii hatujui wanafanya nini. Basi leo tuna mwanadada mrembo kabisa ambaye ameweza kufanya video mbalimbali hapa Bongo. Kama ulishai kuangalia video ya Aifola kutoka kwa Linex, mambo ya usanii kutoka Gwemo First Quality, video nyingi za Quick Rocka. Basi yule mdada Aifola mwenyewe yule leo niko naye hapa na tutajua baada ya Aifola nini kilifuata. Kumbe watu wengi wamejiongeza na kuna vitu vingine vinaendelea. Ungana na mimi Melda Mtima twende tukazungumze na mwanadada ambaye alikuwa anajulikana kama Aifola na aliimbwa na Linex. Mambo dada?
Safi.
Unaendeleaje?
Tuko salama.
Mimi mara nyingi nakujua kama Aifola kutokana na wimbo wa Linex, lakini natamani mpenzi mtazamaji ajue unaitwa nani.
Kwa majina naitwa Janet Anthony Bundala. Ndio.
Ambapo ndo kwenye ulikuwa unajulikana kama Aifola. Hii Aifola ilikuwaje?
Actually Aifola, mpaka mimi kumjua Linex ilikuwa ni through marehemu Agnes Masogange. Yes, Agnes Gerald. Ndio mimi nikaweza kumjua Linex kwa sababu mimi na Agnes tulikuwa kama, sio kama, tulikuwa watu wa karibu sana. Karibu sana. Kwa watu ambao wamekuwa wakitufahamu back then wanaelewa. Yes.
Video ya Aifola ilitamba sana na nafikiri ndio video ambayo ilimpa Linex umaarufu mkubwa sana na watu wakawa wanakufuata. Na ulikuwa unaonekana ni msichana mdogo. Nitaka kwanza kufahamu kipindi kile ile video ulipwa kiasi gani?
Actually kiukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Linex kiukweli ni mtu ambaye kwanza anajitoa. Kuanzia mavazi, saluni, pesa alinilipa, sio uongo. Yaani kulikuwa hakuna fake things. Kwa sababu hata mimi na marehemu Agnes tulikuwa tukijisikia labda kwenda kukaa hata samaki samaki, na ni kipindi hicho nadhani Aifola wakati inatoka ndo Mlimani City ilikuwa bado iko hot. Kwa sisi tulikuwa tunatolewaga kukaa samaki samaki na Linex mara nyingi. Kwa hiyo analipa vizuri. Sijui sasa kwa sasa hivi ufanyaji wake wa kazi ukoje, lakini ni mtu ambaye anahudumia. Kwa huduma anatoa, yani akikwambia ufanye naye kazi ana provide kila kitu. Yes.
Unajua kuna watu wanajuaga video vixen wale, basi wakishafanya hivyo yani kazi zao ndo hizo hizo wanaendelea. We baada ya Aifola ulifanya nini kingine? Uliendelea kufanya video vixen kabla sijaja huko ambapo nataka kuja?
Actually by the time nafanya Aifola nilikuwa niko chuoni, CBE campus ya Dar es Salaam. Yes. Nilikuwa niko chuoni na hata kama nilikuwa najishughulisha na masuala mengine labda ya mitindo nini, lakini nilikuwa niko kwenye process. Yes, nilikuwa nafanya pia najigusagusa kwenye movie, tamthilia hivyo hivyo. Ingawaje nyingine hazikuweza kwenda viral kwa Tanzania.
Wazazi wengi wakiona watoto wao wanajiingiza kwenye mambo kama yale ya video vixen, wengi wanajua ni uhuni na vitu gani. Wewe haukupata changamoto kupitia ndugu zako, kupitia watu wako wa karibu, hata watu ambao walikuwa wanakusomesha?
Kila mtu ana taswira yake. Kwa sababu bado still kuna watu mpaka leo wanasema, alikuwaga kwenye TV huyu, alitoaga nyimbo fulani au kitu fulani. Na sina, mimi ni muamini wa kufanya kitu kwa mapenzi ya Mungu. Na imani kila kitu kinakuwa kwa process. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa hatua. Naamini kama Mungu amempangia mtu hatima ya kitu fulani na iko kwenye hatua za kimungu inakuwa. Lakini hakuna uhuni wowote. Sijajua kwa upande mwingine, lakini kwa mimi naona tu ni kila kitu ni hatua mpaka mtu anafikia kwenye hatima.
Haya, sasa Janet, wakati nakutafuta mimi nilitaka nikasema huyu bwana alifanyaga Aifola yuko wapi, lakini pia alifanya mambo ya Bongo Movie kidogo yuko wapi? Ukaniambia mimi siku hizi conductor wa ndege. Kile kitu kikani yani akili kanifikirisha sana. Conductor wa ndege vipi? Ukaniambia wewe njoo utajua mimi conductor wa ndege. Lakini kwa sababu nikawa nina sababu ya kukutafuta na kujua, unajua video vixen wa zamani na walikuwa wanatokea kutamba, je, maisha yao yakoje sasa hivi? Bahati nzuri nimekuja hapa nimekuta kuna ofisi nzuri, ofisi kubwa inaitwa Lua Travel Export. Kwa hiyo unakuta mimi nataka kufahamu hii ni nini na kwa nini uliambiwa ni conductor wa ndege hivi sasa?
Naomba nicheke. Niseme kipindi nakuwa nilikuwa natamani, unajua ile ukiwa mtoto unaulizwa ukiwa mkubwa unapenda kuwa nani? Si kiu yangu bado haijakatika. Nilikuwa natamanigi kuwa pilot, ingawaje sidhani kama hatima ya kimungu inanipelekea huko.
Kwa hiyo nikawa impressed, niliona kuna, nitatoa mfano nahisi ni mzuri, kuna binti mmoja anafanya mambo ya safari za mabasi, kale kasichana kazuri karembo. Sasa akasema, okay fine, mbona huyu anafanya? Lakini sasa sisi ni professionalism kabisa, ni kitu ambacho tumekisomea, watu wote ambao tunafanya kazi hapa, watu wa huduma hapa, hata mabosi zangu wote ni watu ambao ni kitu ambacho wanakielewa, yani ni jambo ambalo wao wamekuwa wakiliishi. Kwa hiyo mimi najiita kondakta wa ndege kwa sababu mimi siko ndani ya airport. Sisi Rua Travel Expert, cha kwanza kabisa tunatoa huduma za air ticketing, yani tiketi ya ndege sisi tunafanya car hiring kwenye ofisi zetu. Huduma hiyo tunatoa either mtu awe ndani ya nchi au nje ya nchi. Ukihitaji huduma hiyo kwa sisi ofisini kwetu tunatoa. Lakini pia tuwatoe watu shaka, wengi wamekuwa wakiogopa, wanasema Marekani tutaendaje? Kuna nchi zinaogopeka kabisa kugusa, lakini ofisini kwetu ukija ukafata procedure au zile hatua ambazo zinatakiwa uzifanye, tukakusaidia na kukuassist, sisi visa ya Marekani we are sure of it, unapata. Apart from visa ya Marekani tunafanya visa nyingi ya Dubai, nitatoa mifano ya balozi chache, tunafanya pia ya Thailand na nyingine nyingi sisi ofisini kwetu hapa tunafanya. Apart from that, sisi tunafanya pia tour and safaris. Yani iwe ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Na tukiongelea tour and safaris, hata sasa hivi tuna honeymoon package ya trip ya Dubai ambayo per person, yani kwa mtu mmoja, kwa couples ni dola 950. Kwa hiyo kwa watu wawili inakuwa dola 1,900. Yes. So that tunawakaribisha sana, hata kama wewe unaona kabisa package yako ni ndogo, yani budget ulionayo ni ndogo, sisi tunaweza kukusaidia kwa sababu ofisini kwetu kuna maprofessional kabisa ambao ni traveling advisor, yani tunatoa huduma ambazo ziko za hali ya juu. Sisi ni experts, yani sio expert wa uongo, ni wa ukweli. Sababu mimi pia kazi ninayofanya Mungu amejalia nimeisomea.
Kwa hiyo ndo maana sasa ya ukondakta wa ndege.
Mimi tu niliamua kujiita kondakta wa ndege kwa sababu mtu mwingine asipate kuogopa, yani kwamba kwa nini inakuwa hivi, au labda mtu mwingine akisikia ndege anaona kwamba ni kitu cha hivyo sana, lakini tiketi zipo siku hizi. Kama tunaona shirika letu la ya Tanzania linatusaidia, mtu ukitaka kwenda Zanzibar unaenda, mtu ukitaka kwenda sijui Songea, unajua sasa hivi paka kiwanja Songea kipo. Kwa hiyo unaenda ukiwa na bajeti yako ukajipanga ukasema mwaka huu unapanda ndege, sisi tunapokea hata kwa installment, yani kidogo kidogo tunakuwekea hapa ofisini kwetu na unapanda ndege, kwa hiyo ndoto zako zinatimia.
Sasa unajua kama wewe ulivyotoka kwenye video vixen huu mpaka kwenye masuala mazito ya ndege, mtu anaweza akajiuliza, unajua kuna mwesa video vixen labda angetoka zake akaenda zake akafungua saluni akafungua nini ikawa tofauti. Hii wewe uliwezaje hii mpaka ukaja ukaingia kwenye ofisi kubwa? Kuna wengine pia huyu alikuwa video vixen, mwingine tu kukuamini kuingia kwenye ofisi kama hii, wewe uliaminikaje ukaweza kuingia?
Kwanza kabisa niseme tu haitokani tu na mtu kumwamini mtu, bali utendaji wako wa kazi. Ukiwekeza nguvu au ukiwekeza kabisa ukaonyesha kwamba una nia ya kufanya kitu fulani, mimi naamini kinawezekana. Kuna msemo mmoja unasema kwamba pale unapotakiwa kuanza uchukue hatua muda huo. Mimi naamini kama pia kuna ma video vixen wengine ambao wana ndoto hata kama ya kuwa nesi labda au daktari, unarudi shule unasoma. Sababu mimi pia napenda kusoma. Mimi ni msoma vitabu.
Sasa kuna mtu wakati mpaka nakutafuta, kuna mtu alinidokeza kitu. Akanambia huyo Ifola unavyomuona huyo hapo anapofanya yani mpaka amefanya yani mambo yake yamekuwa makubwa, yani kashakuwa mtu mkubwa, maisha yamekuwa tofauti. Unajua maana yule dada unamtaja amenunua sijui kitu kama gari la milioni 17. Ngasikia na wewe mchunguze vizuri, yani mambo yake mazuri. Hebu tuambie.
So far so good. Mambo yanaweza kuwa mazuri kupitia Watanzania ambao watatuunga mkono, kwa sababu sisi tunatoa huduma kwa watu. Kwa hiyo tunategemea watu wengi sana walipokee hili kwa njia tofauti na kwa moyo mzuri, yani kwamba wanaweza kuja ofisini kwetu wasiogope. Mtu anaweza akatamani kwamba hajawahi kutembelea hata Zanzibar, na Zanzibar sasa hivi uwanja wetu wa ndege wa Zanzibar umeshakuwa international, unajua? Yes. Kwa mimi ningefurahi sana kumuona kila mtu akija na akituunga sisi mkono.
Hata hao ma video vixen pia wanaweza wakaja waka take advice, wakaweka pesa zao hizo kidogo kidogo, baadaye mtu akapanda ndege akafanya nini, lakini mimi ndo konda wao. Konda namba 1 Tanzania.
Najua unajua na mastaa wengi wengi kabisa, hasa kupitia najua mastaa wengi wanasafiri, wana nini, na wewe sasa walikutumia sana huko kwenye mavideo vixen na bado ulikuwa ujira ni mdogo kiukweli. Tuende mbele turudi nyuma, inawezekana tule kuonekana kwenye TV mtu ndo una enjoy. Leo sasa wewe uko hapa Lua ambao sasa ndo sehemu inakupatia ugali. Mastaa, kuna mastaa wanafika hapa na kuungisha kwenda sehemu mbalimbali.
Yes, mastaa wanatutembelea. Mfano mzuri kama Mama Kuki ameshaikuja, ni mteja wetu mzuri. Tunaamini wateja wetu wengine wengi tu wameshakuja, wachungaji wanakuja, wanatuamini. Kwa mimi ningependa serikali pia iguswe kama viongozi, wasanii, ndugu zetu wa karibu, kwa sababu wanakwambia huduma inaanzia nyumbani. Kwa hiyo sasa watu wa nyumbani naamini wangekuja kutuunga mkono zaidi. Na wategemea pia na nawapenda.
Sasa leo nataka nikwambie na mimi swali moja hivi. Wewe kupitia hapa uko zako Lua ni transport ya Lua transport expert, traveling expert. Je, akitokea mtu sasa hivi, maana sasa hivi ma video vixen nao ni wakubwa wanafanya, ufanye video vixen unataka upate dau la shilingi ngapi ndio uweze kufanya video yote?
Kwanza kabisa kazi inapoletwa mezani unaiangalia kama unajua kuna vitu vingine unaweza ukafanya hata haujalipwa, lakini unaangalia na kazi imebeba nini. Kama kuna ujumbe wote wa kufikisha kwenye jamii na una uwezo wa kuparticipate unafanya na mtu. Lakini kwa upande pia wa kulipwa, na mimi lazima niangalie kampuni yangu, kwa sababu siwezi kukurupuka tu, tayari mimi ni mwajiliwa na nabeba heshima ya kampuni fulani. Kwa hiyo kwa vitu kama hivyo pia ni vya kuongea, unakaa unaangalia, je, upande huu hautoumia, kuna effect.
Haya, unajua sasa kuna mtu mwingine anataka, mimi nataka nimuone bwana yule Ifola, nimuone Janet. Inawezekana wengine wanataka kuzungumza na wewe mambo mbalimbali. Haya, wanakupataje? Wanakuonaje? Unapatikana vipi?
Okay, sisi tuko location, tuko Oyster Bay, Dafri Market, floor ya kwanza. Mnakaribishwa sana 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 sana. Apart from that, tunaona tunaelekea kwenye msimu wa holiday ambao ni December. Tuna trip pia ya kwenda, tunatoka Dar es Salaam to Dubai ambayo ni ya dola 1300. Karibuni sana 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 sana. Yaani kwa kweli tuna package tofauti tofauti ambazo ni nyingi na ni nzuri. Kingine ambacho tuko nacho, tunafanya pia package hata za nchi ambazo ni tofauti ambazo hatujaziweka on list. Lakini mtu unaweza ukawa unakuja unajiuliza nitafanya nini kwenye biashara yangu. Sisi pia ni tunafanya business forum.
Basi mwisho kabisa nataka kukupa swali fulani la kizushi. Katika video ambayo ilijadiliwa sana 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 ni ile video ya Ifola, ni baada ya kupigwa kibao, na kile kibao kinaonekana kabisa ni kibao cha ukweli. Nataka kupata ukweli kwamba kipiga LINEX alivyopiga kile kibao, kama wewe ndio Ifola ni unamzingua, kile kibao kilikuwa kibao cha ukweli na kilikuingia, maana watu walikijadili sana. Wakasema mdada kweli hajapelekwa hospitali. Inawezekana labda alikuwa anasema utani, anafanya utani, lakini kumbe kilikupata kweli. Nataka uweke ukweli leo.
Yani ukweli ni kwamba kile kibao kiliuma. Yani Adam kama hey, sijui yuko wapi saizi, lakini Adam Visual ndo ambaye angesema. Yani nilisusa. Yani sikuendelea na kushoot. Labda maybe Agnes angekuwepo angesema kwa kweli. Yani ilikuwa
Agnes angesema nini?
No, so alikuwa ni one of the crew ambao nilikuwa nao hatua kwa hatua kwenye process ya ku
Pole Janet. Najua utakuwa umemkumbuka Agnes, alikuwa ni mmoja wa marafiki zako, lakini inabidi tuongee, tufunguke na watu waelewe, maana ilikuwa ni moja ya burudani. Ushakuwa kondakta wa ndege sasa hivi. Mambo inabidi tu inakuwa ni kumbukumbu na maisha yanaendelea.
Yeah, it's okay. Ni hivyo tu.
Kwa hiyo basi nafikiri mimi nilikutembelea leo Janet ni kwa sababu nimeona umepiga hatua kutoka kwenye video vixen, mambo mbalimbali, uigizaji mpaka kuwa kwenye ndani ya kampuni kubwa kama hii ya Lua Trust, ngoja, Travel, okay. Kuwa kwenye kampuni kubwa kama hii ya Lua Travel Expert. Kwa hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana, umejiongeza, umepiga hatua, na hii ni moja ya kuwapa sasa basi wasichana wengine chachu. Unawaeleza nini tuenda kufunga kwamba sio kwamba kila mtu anapita kwenye vitu fulani anaona kwamba hawezi kufanya kitu fulani kikubwa?
Sorry, naomba urudie swali.
Yaani ni kwamba natamani wasichana wengine ambao sasa hivi wako kwenye hivi vitu, maigizaji, mambo ya video vixen na nini, wakuona kwamba hawawezi kufanya vitu vingine vikubwa vya kimataifa kama hivi unavyofanya wewe. Leo sasa hivi wewe unaweza kwenda sehemu yoyote kupitia Lua Travel Expert kwa sababu ya uko ndani ya kampuni na kampuni ambayo inabeba, inasafirisha watu wengi sana hapa nchini.
Ya, kwanza kabisa ningesema mtu asivunjike moyo. Kama una ndoto yako, mimi nitasimama na kuna mimi ni Mkristo, nitasimama na Habakuki. Habakuki inasema iandike njozi ili kila aionayo aweze kuisoma. Kwa hiyo naamini kila mtu ana ndoto yake. Kila mtu ana ndoto yake, alafu na imani nguvu nyingi kubwa, wasichana wengi ambao pia tulikuwa tumelala tumepata a working call kutoka kwa Mheshimiwa Rais, kwa mama yetu. Kwa sema kumbe inawezekana. Kwa hiyo inawezekana. Bado hujachelewa, inawezekana. Either uwe video vixen wa zamani, video vixen wa sasa hivi, sub life must go on. Inawezekana.
Na Instagram yenu mnapatikana vipi?
Tuna Instagram account mbili. Tuna account hiyo hiyo ina majina hayo hayo, unaandika tu Rua Travel Expert. Ukiandika tu unatuona. Naomba mtutembelee kwenye akaunti zetu hizo zote mbili, mtaona service ambazo tunatoa. Na pia bila kusahau, na penda kuwakaribisha pia, tuna China trip ambayo ni dola 2600. Hiyo ni siku 7. Inclusion ziko pale, maanake ni kwamba tunakupatia ticket humo ndani, hotel unachagua 4 star, bed and breakfast na vitu vingi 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 vingi. Kwa hiyo hata hizo trip ambazo nimekuwa nikizitaja mwanzo kama ya Dubai ni siku 5. Yes, na inclusion pia ziko tumemention pale. Karibuni sana.
Asante sana Janet, nashukuru pia kwa muda wako, nashukuru kwa kuweza kunipa interview nzuri sana.
Mungu akubariki, karibu.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema yani katika maisha usikate tamaa, katika maisha kuna leo umefanya hivi, kesho unabadilika unakuwa hivi. Ni kama Janet ametoka kwenye video vixen, ameingia kwenye mambo ya uigizaji, mwisho wa siku ameweza kuwa ndani ya kampuni kubwa kabisa ya Lua Travel Expert. Ni kampuni kubwa kabisa inaosafirisha, inafanya usafirishaji wa aina mbalimbali nje ya nchi, yani popote unapotaka kwenda mbugani ndio mwanadada huyu yupo. Japo alilamba ile kofi la LINEX, lakini leo ni mtu mwingine kabisa na anafanya vitu vingine kabisa. Mimi naomba nikushukuru sana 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 mpenzi mtazamaji wa Global TV, na uendelee kutizama Global TV na uwatembelee basi hawa Lua Travel Expert. Na utamkuta hapa dada Janet, au sio?
Yes, na kwa mawasiliano zaidi mtupigie 0768 20 00 90, yani 0768 2090. Karibuni Dar Free Market, floor ya kwanza.
Watakuja wengi kwa sababu bado ni mrembo, inawezekana bado unawezekana kwa na vile.
Kama hospitali au kama kanisani. Yani karibuni sana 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 kwa sababu tunatoa huduma ambayo ni exclusive.
Asante Janet.
Kuipata kokote.
Shukrani.
Shukrani.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.